Usije ukafikiri madhabahuni ni mahali pa kupewa pesa.
Do not think that at the altar is a place to be given money.
Umerogwa.
You are bewitched.
Ukishaona madhabahuni ni mahali pa kusubiria upewe pesa, umekwisha.
After you see it at the altar, it's a place to wait for you to give money, you are finished.
Madhabahuni ni mahali pa mjane,
At the altar is a place of the
Amen.
anabeba senti mbili zake,
widow
Yes.
na mimi nataka baraka na watoto wangu.
carrying her 2 cents. I also want blessing to me and my children.
Rudia tena, madhabahuni sio mahali pa wewe kupewa pesa,
I repeat, at the altar is not the place for you to be given money.
ni mahali pa wewe kupewa baraka.
It's a place of you to be given blessings.
Amen.
Hallelujah.
Watu wamejaa kichwani, wanawaza
People filled in their mind, they are thinking,
kwa nini wachungaji wasitugawie hela?
why should pastor give us money?
Umerogwa kichwani.
You're bewitched in your mind.
Sema amen.
Say amen.
Narudia tena.
I repeat,
Oh my God.
Amen.
Nataka uelewe sana hii.
I want you to understand this.
Mtu wa kimwili hawezi kunielewa sana.
The man of the flesh cannot understand it.
Wewe unajua siri za kiroho, utanielewa vizuri sana.
You who knows the secret, the spiritual secrets, you'll understand me.
Nikianza, tuna njia zetu za kusaidia yatima, wajane, lakini nikikupa hela madhabahuni,
If I begin, we have our ways of helping our widows. But if I give you money from the altar,
na kila mtu akaweka akili kwamba kumbe naweza nikapata hela madhabahuni, na akatoka mtu nyumbani anawahi kwamba apostle leo labda atagawa hela,
and everybody will put their mind that I can also get money, and somebody comes from home thinking that the apostle will give money, you're finished.
umekwisha. Mimi sijasema ni dhambi, lakini nasema kanuni za kiroho.
I did not say it's sin, but I'm saying spiritual principles.
Kanuni za
Kiroho.
Spiritual principles.
lazima watu wajengwe mioyo yao kutaka baraka madhabahuni.
People must be built in their hearts to seek for blessing.
Amen.
Ni point ndogo sana ya kubadilisha moyo wa mtu.
It's very minor point of changing someone's heart.
Badala ya kutaka baraka ukataka pesa.
Instead of wanting blessing and you want money.
Ndio maana unapohudumia madhabahu ya Mungu lazima uwe mtu uliyekomaa,
That's why when you minister to the altar of God, you must be a mature person, the person with understanding that this mistake
mwenye ufahamu kwamba mistake hii itasababisha wangapi kufa kiroho.
will cause how many to die spiritually.
Kwa sababu kufa kiroho sio kuanguka dhambini.
Because spiritual death is not fell into the sin, into sin.
Kufa kiroho ni moyo kuchange nia uliyokuwa nayo.
Dying spiritually is the heart to change to the mind that you had.
Sasa kiongozi yoyote wa Mungu wa kiroho mwenye ufahamu anaogopa sana hizo point.
Now, any spiritual leader, the one with understanding, they are afraid of those points.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Amen.